Hatuwezi kungojea miaka 5. We can't wait. We are putting you on notice. We cannot wait for 5 years. Hatutawezi kungojea miaka 5. Tunateseka, tunateseka. Miaka 5 lo, hapana. Tutaungana na tutapetition watu, hata kama ni kwenda kotini ama ni kuchukua signature, tutachukua signature. Yes, we must have the right leadership in this country. We must have the right leadership at the level of county government. Si ndio? Watatujua this time. Hapo hakuna matani. Hakuna matani. Kiongozi mwadilifu ni nani? Ni yule ambaye anaweka mizani. You hear me? Ni yule ambaye anaweka mizani. Nasikia? Anaangalia ni wapi kuna uzito, ni wapi kumelemewa. Anaweka mizani ya uongozi sawa sawa. Mnasikia? Sio ati sisi residents wa Voi tunalia Moi, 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 na hakuna kiongozi anajitokeza anasema tunafanya suluhisho ya kilio chenu. Haiwezekani endelea namna hiyo. Lazima kiongozi ambaye atakayeingia mwadilifu aweke mizani ya sawasawa. Yes, lazima kuwe na balance. Lazima awe ni mtu ambaye anaweka mizani. Kwa sababu gani? Wakati watu wanalia na asikii, ajui uzito huko kushoto ama kulia, ni mtu ambaye hajali. Kiongozi ambaye atakayeingia awe mwadilifu, asikize na aweke mizani sawasawa. Wakati anaweka mizani sawasawa, basi Biblia inasema yeye atafanya kila mtu anafurahi. Hatutaki sisi tukae watu wa kulalamika, tunakataa. Lazima kiongozi ambaye atakayeingia aweke mizani sawa sawa. There must be balance. Angalia mwenzako mwambie there must be a balance. Hata kama hujui Kizungu mwambie balance, balance. Mwambie balance. Na nyinyi viongozi, ninaomba hivi, mtupatie nafasi katika leadership yenu. We shall advise you appropriately. Kwa nini hapa Kwale waweke 400 million kwa education? Kwani na sisi tunaweka ngapi? Tunaweka ngapi? Enda uangalie. It's a joke. Shamba zetu hazina chochote. Biashara zinaanguka. Kwa nini usichukue pesa mingi kulingana na wajibu wa katiba uweke this time wazazi hawana pesa, ninawawekea 400, 500 million watoto warudi shule. Why don't you use your head? There must be a balance. Watoto wako nyumbani, mtu anafanya projects ambazo hazieleweki. Take that 500 million. Sema wazazi hawana pesa, mtoto yeyote wa Taita Taveta asifurushwe shule, nimeweka 500 million wasome. That is not rocket science. Kama Kwale wanafanya, kwa nini tusifanye hapa? Kwa nini tusifanye hapa? Ile wanaita public participation katika Taita Taveta sio public participation. Ni nini wewe ulitoka ukasema mfanyiwe na mkafanyiwe? Hakuna. This time hatutaki mchezo na mjue hivyo. We don't want jokes. Na hakuna mahali mtanipeleka. Hatutaki mchezo. Tumekuwa na njaa Taita Taveta. Lazima uweke pesa kwa education. Lazima. Lazima. Mkija kutuliza huku tunasema wekeni rasilimali kwa education, lazima muweke kwa education na muweke pesa sawa sawa.
Sasa Taita Delta nzima wakati unaweka budget sijui 100 billion, that's a joke. That's a joke. Kwa education, that's a joke. Lazima tujue, lazima kuwe na mizani ya sawasawa. Angalia mwenzangu, tell them there must be a balance. There must be a balance. Na sisi suluhisho tunaleta hiyo balance. Waache machano. Ya mwisho, kiongozi lazima wajue ya kuwa tumewadhamini na nafasi ya utawala. Nasikia? Hebu nikwambie, we have donated that mandate to them. Yaani tumetoa kwao, tumewadhamini na uongozi, wanatulipa na nini? Wanatulipa na nini? Na sisi tumewadhamini wakuwe viongozi wetu, wanatulipa na nini? Ha?
Tumewakopesha.
Suluhisho, wacha niwaambie, hii time wakati wanatangaza mambo ya kuajiri, ninawaambia sisi kama suluhisho tutafuatilia.
Yes.
Lazima tutafuatilia. Yes. Hebu nikuulize, mtoto wangu amezaliwa hapa Moi, wote wamezaliwa Moi, certificate inasema ni Moi, wamesomea hapa St. Stephen, wamesomea Kenyatta, alafu wakati kunakuja employment wanaangalia wanasema, ai, hii jina hii, hii jina hii, hiyo upumbavu itaisha.